Habari kwamba dunia yetu imefika ukingoni, matukio yatukiayo tena kwa mfululizo yaonyesha wazi kuwa tumefika ukingoni. Endugu yangu mpendwa, je, unayo habari kwamba dunia yetu imefika ukingoni? Matukio yatukiayo tena kwa mfululizo yaonyesha wazi kuwa tumefika ukingoni. Watu kutopenda suluhu, wakali na wakaidi, watu wasiojizuia, wepesi wa kutenda mabaya, wenye kutopenda wakwao, ni ishara ya kwamba tumefika mwisho. Watu kutopenda suluhu, wakali na wakaidi, watu wasiojizuia, wepesi wa kutenda mabaya, wenye kutopenda wakwao, ni ishara ya kwamba tumefika mwisho. Utimizo wa unabii aliotoa Yesu sasa wazidi timia katika dunia hii, kama vile ilivyokuwa Sodoma na Gomora hata wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Utimizo wa unabii aliotoa Yesu sasa wazidi timia katika dunia hii, kama vile ilivyokuwa Sodoma na Gomora hata wakati wa Nuhu, ndivyo ilivyo sasa. Watu kutopenda suluhu, wakali na wakaidi, watu wasiojizuia, wepesi wa kutenda mabaya, wenye kutopenda wakwao, ni ishara ya kwamba tumefika mwisho. Watu kutopenda suluhu, wakali na wakaidi, watu wasiojizuia, wepesi wa kutenda mabaya, wenye kutopenda wakwao, ni ishara ya kwamba tumefika mwisho. Watu kutopenda suluhu, wakali na wakaidi, watu wasiojizuia, wepesi wa kutenda mabaya, wenye kutopenda wakwao, ni ishara ya kwamba tumefika mwisho.
Oh, wapendwa, ama kwa hakika dunia kwa kuruhusu ushoga imefikia kiwango cha Sodoma na Gomora, na Mungu anakwenda kuiangamiza muda sio mrefu.
Hapa ni nje ya mahakama ya juu Marekani, muda mfupi baada ya mahakama hiyo kutoa uamuzi kuhusiana na ndoa za jinsia moja. Mahakama hiyo ilitoa uamuzi kuwa ndoa baina ya watu wa jinsia moja ni halali. Shangwe zilitanda kwa wale waliokuwa wakiunga mkono ushoga na usagaji, ila kuna wale ambao hawakufurahishwa na uamuzi huo kutokana na misingi ya kidini pamoja na maadili. Rais wa Marekani Barack Obama muda mfupi baadaye akahutubia taifa kuhusiana na uamuzi huo, akishikilia kuwa ulizingatia haki za kibinadamu.
This decision will end the patchwork system we currently have. It will end the uncertainty hundreds of thousands of same-sex couples face from not knowing whether their marriage, legitimate in the eyes of one state, will remain if they decide to move or even visit another. This ruling will strengthen all of our communities by offering to all loving same-sex couples the dignity of marriage across this great land.